Sisi rais ameshtuka, amesema atafutiwe viongozi 500 siku ya Jumatano, na hawa wabunge ndio wamemwambia rais, huyu Linturi ataharibu Meru. Sasa we tusaidie, tulete wazee na ile watu wako na msemo, uwaongeleshe watutengenezee Meru. Mimi nataka kusema hao wabunge wetu 10 pamoja na senator, nataka kuwaomba mkienda kwa rais siku ya Jumatano, msiende pale praise and worship kusema yesa mkiwa na Kindiki. Mfike pale muambie rais ya kwamba alipigiwa kura na watu wa Meru, na watu wa Meru wamekasirika, wanauawa kama kuku na wamekosa usaidizi kutoka kwa serikali. Na watu wa Meru hawatakubali tena kuuawa kama kuku, na hawa wanalipa kodi na hawa walimchagua kama rais. Wa demand kutoka kwa Rais William Ruto aamurishe operation katika kaunti jirani kurecover zile ng'ombe ambazo zimepotea.
Unafikiri wanaweza mwambia hivyo kweli?
Hawawezi. Sasa hiyo ndio shida, na ndio mimi nataka kuambia watu ya Meru, hao wabunge hakuna kitu wanaweza kumwambia rais. Wataenda pale, niliona mwingine anainama kwa rais karibu anagusa chini. Niliona mwingine amepewa kazi juzi, governor anaita rais ati baba yetu. Sasa hiyo ndio maneno imeturudisha nyuma, na mimi ndio rais hakunipenda na ndiye alinifukuza kwa sababu mimi, sikia Martin, mimi nilikuwa namwambia rais, sisi tulikuchagua wewe, ulituahidi mambo fulani, hujafanya, utafanya siku gani? Wewe hapana kuja kudanganya sisi, tufanyie. Sasa hao watu wanaenda kwa rais. Mimi nataka kuwasihi, tunataka wakitoka huko Wednesday, rais atangaze operation katika kaunti jirani na Meru ya kurecover zile ng'ombe ya Wameru imeibiwa na kusimamisha vifo katika watu wa Igembe, watu ya Buuri, watu ya Tigania. Lakini kama tu wataenda kuchukua pesa, kwa sababu huko ni pesa inapeanwa. Huko pesa ni mingi sana, Martin. Sijui kama ulipata kitu siku ulikuwa hapa State Lodge. Huko pesa ni mingi na inapeanwa. Wasiende huko kupeleka tumbo zao. Pesa wachukue, hatukatazi hao kwa sababu tumbo zao ni kubwa, wanataka kukula, wakule, lakini wafanye haki, watetee watu wa Meru na mwambie rais awache kufuta watu wetu kazi, kwa sababu sisi tulimchagua na tulikuwa na makubaliano na yeye ya kwamba watu wetu hataumia. Na kwa hivyo wakienda siku wataenda, waende na ajenda ya watu wa Meru.
Mheshimiwa Rigathi, wewe ulikuwa unaketi kwenye cabinet, ulikuwa unafanya mikutano ya cabinet committees. Mbona haya mambo badala ya kuita Kindiki na uite Koome ama uite wabunge wa Meru, mbona hii mambo ulikuwa hujaleti kwenye cabinet ama kwenye cabinet committees? Kwa sababu sasa otherwise ina sound ni kama ulikuwa una conspire against the president.
Huyu rais hawezi sikia waziri wowote.
Kwa hivyo cabinet, wewe useme sasa kwa cabinet.
hata Mimi, hata sisi, hata tukipitisha kitu ni kupoteza wakati. Kitu rais anasikia ni pressure ya raia na ya wabunge. Na ndio mimi nikaita hao watu wa Meru kuambia yale tunapitia kama jamii na yale rais ambaye anatufanyia. Siku alitaka kufuta Koome niliwaita na nikamwambia huyu Koome atafutwa kazi, na alifutwa. Nikaambia endeni pale mtoe ukali, wakakataa. Unasikia? Siku rais alipanga kufukuza Martha Nikiwa tu kwa ofisi, yeah?
Koome alifutwa ama aliresign? Koome alifutwa ama aliresign?
Alilazimishwa, si nilikuwa hapo. Koome rais alitaka kumfuta mwaka moja uliopita kwa sababu hakuwa anataka kumpatia kiti. Mimi ndio nililazimisha kusema hii kiti ya Kinoti lazima utubadilishie. Akampatia shingo upande, lakini hakumpenda, hakumtaka. Alikuwa anamuongelesha vibaya na kumtukana.
Kwa nini?
Ni vile tu hataki sisi, hataki sisi. Alitutumia vibaya na alipomalizana na sisi ni kama tissue paper, hana haja na sisi. Sasa mimi nikaambia hao watu ya Meru, hao wabunge, huyu mtu wetu atafutwa kazi, tafadhali twendeni tuangaliane na hii mtu kiume, macho kwa macho, tumuulize kwa nini unataka kufuta mtu wetu. Hawezi hao wabunge, hawezi saidia sisi. Siku rais amepanga kufukuza Linturi
No.
kwa sababu hiyo ni mpango ya kitambo. Huyu Linturi alikuwa anataka kusimama kiti ya seneta, unasikia? Na rais alikuwa anataka Kiraitu asimame kwa chama yetu. Kiraitu akaigiza baridi, akaenda kwa Azimio. Rais akaona tukikosa candidate wa governor, yeah, Kura yetu kutafuta yake ya urais itaharibika. Akaita Linturi nikiwa hapo, akamwambia, "Wewe simama kiti ya gavana." Linturi akasema, "Mimi hii kiti sitaki." Akasema, "Hapana, nisaidie ndugu yangu, kama hii kiti wewe hapana simama, Kiraitu akiwa pale na Munya, hii kura ya rais wanaweza haribu iende kwa Azimio. Wewe simama, ukikosa tutakuleta kwa serikali." Tuka negotiate. Linturi hakuna kazi alipewa na William Ruto, alifanyia kazi. Linturi akaenda pale akapambana, hakupita. Tulipoingia mimi nikaongea na rais na Linturi, tukamwambia aende kwa kilimo, lakini rais hakumtaka. Alimpatia tu kwa sababu tulisema lazima apate kwa sababu tulimwahidi, lakini akamwekea PS. Hakuna kazi Linturi alikuwa anafanya pale.
Sasa ukituambia rais alikuwa hataki Linturi, na nakumbuka mkiwa Maua kabla ya inauguration, president yeye mwenyewe alisimama na akasema Linturi atampatia kiti, hata kama hatampatia kiti ingine atakuwa anakalia hiyo yake kidogo, anainuka.
Hiyo ni kuongea, mdomo ya rais ni tamu sana. Rais hakuna kitu hawezi kukuambia. Hata mimi yangu ananitaka, alinihitaji tu nimpitishe kwa sababu alijua mimi niko na umaarufu na ushawishi wa kuongelesha watu wetu wampigie kura. Lakini alikuwa amepanga kunitoa tangu kitambo, kwa sababu yeye hataki mtu iko na akili, hataki mtu iko na msimamo, hataki mtu ambaye ako na mafikra. Anataka mtu ya yes sir, Yes sir.
Wakati wa kupatia kiti ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua kwamba hakutaki?
No, si niliona, nilianza kuona kutoka day one, day two, madharau ile yako nayo kwangu. Unasikia? Na kuniita mkabila na kunitukana na kunikataza kutetea ile tulikubaliana. Unajua mimi tulikubaliana na rais mambo mawili. Mimi nitakuwa deputy wako. Nikusaidie kama deputy kama principal assistant ufanye kazi ya urais ya Kenya. Lakini nitakuwa natetea watu ya mlima kwa sababu hawa ndio wamekupatia kura zimefanya upite kama urais. Hii hapo ndio tulikuwa tunakosania na yeye kwa sababu yeye hataki mimi niongee mambo ya watu wetu.
Kwa sababu wewe si deputy president wa watu wenu, wewe ni deputy president wa Kenya.
Ndio tulisikizana kazi mara mbili.
Naam.
Kazi mara mbili. Nimsaidie kama msaidizi wake kazi ya Kenya. Lakini kazi ya pili nisimamie interest ya watu ya nyumbani. Sasa yeye ni president wa Kenya, si ameweka watu 72 kutoka kabila yake, ameweka parastatal. Hawa watu sio ya Kenya, hii ni watu ya kabila yake. Hakuna mtu, hakuna pahali ametoka, Martin. Na hiyo ilikuwa ni masikizano kati ya mimi na yeye ya kwamba mimi nitafanya kazi ya kumsaidia Kenya. Na nilifanya. Akanituma ng'ambo, ananituma kupeleka chakula, ananituma hii, lakini pia kusimamia watu wale ambaye walimpigia kura 47%. Sasa mimi kutetea hii watu, kusema hapa unatufinya, hapa hutupeleki mzuri, anasema mimi niko na ukabila. Unasikia? Mimi nikwambie mambo ile moja, na ni mzuri niambie watu ya Meru. Huyu Mithika Linturi, kama kuna mtu ameumia kwa serikali ya William Ruto, akinyamaza ni huyu mzee. Mimi na Linturi, hii fertilizer aliwekelewa ati ameleta fertilizer ya wizi, hakuhusika. Fertilizer ilikuwa inanunuliwa kutoka State House na rais na head of public service anaitwa Felix Koskei. Hakuna pahali Linturi alihusika, lakini signature yake inatumika na si yeye anaweka, inawekewa tuko kwa maofisi. Unasikia? Siku fertilizer imepatikana mbaya na mwenye kuuza hiyo fertilizer ni Muhindi anaitwa Devki, ambaye ni rafiki ya rais, ambaye ndio wanafanya na yeye biashara ya affordable housing. Wakajaribu kuletea Linturi shida. Saa ile Wakenya walileta kelele sana, wakaona wajinawe mikono na Mithika Linturi. Huyu mtu amepewa kazi ya waziri hapa juzi. Huyu mbunge alikuwa ya Mbeere North, anaitwa sijui nani.
Geoffrey Ruku.
Ndiye alipewa kazi ya kuokota signature ya kufukuza Linturi. Mimi nikamuita. Kamuuliza, "Wewe Ruku, wewe ni mtoto ya hapa Mbeere. Huyu Linturi ni mtoto wetu ya hapa Meru. Imekuwaje wewe ndio unachukua signature ya kufukuza Mithika Linturi?" Akaniambia, "Linturi ni mwizi, ameiba fertilizer." Nikamketisha chini, nikamwambia Linturi hahusiki. Mwenye mambo ya fertilizer ni Rais William Ruto na Felix Koskei. Huyu mtoto wetu anataka kuuliwa bure, akuwe sacrificial lamb. Please, wachana na hiyo maneno. Unasikia? Ruku akaniambia, "Okay," mimi akatoa list, alikuwa na 82 names, akanipatia. Nikaangalia. Akaniambia, "Mimi nimesikia. Unless nipewe amri ingine, yeah? Hiyo maneno nimewachana na Sasa mwenye nani naweza kutoa amri nyingine kuliko mimi? Si ni rais? Nikaweka yeye kwa ndege. Tukatembea na yeye pahali tulikuwa tunaenda na rais. Tulipotoka tukaenda State House na yeye. Tukakula lunch na rais. Nikamwambia rais, huyu Ruku huyu ndio anatatiza waziri wetu Linturi. Na ndio anachukua masignature ya kufukuza waziri wetu. Na huyu waziri hana makosa. Rais anajifanya, "Eh, ni yeye. Ni huyu anafanya. Wewe Ruku, sitaki hiyo maneno." Haya, asema, "Wewe Riggy G, sasa ni sawa, niwachie hii mtu ninyoroshe yeye." Mimi nikatoka nikaenda. Ruku akaenda, akaitwa, akaongea na rais. Ruku alikuja kunitafuta. Akatoa pesa kibunda, $40,000. Akaniambia, "Ndio hii nimepatiwa na rais, nimeambiwa niendelee kuchukua signature ya kufukuza Linturi." Eh? Nikaita Linturi. Nikamwambia, "Rais ndio mwenye kutumana signature utole." Linturi anasema, "How? Si huyu William Ruto amelala kwangu Maua, anaweza kunifanyia hivi?" Nikamwambia, "Iko namna hiyo." So, siku ile ilienda ikashindikana. Na ni mzuri nieleze. Linturi akaokolewa pale bunge. So, asubuhi moja, rais tukiwa hapo kwake akaniambia, "Huyu Linturi sasa, ile mambo yake si imeisha? Sasa mwambie afanye kazi, na wewe usikuje tena kusema ati mimi napiga Linturi. Mimi siwezi piga Linturi, mimi ni Mkristo. Kwa hivyo mwambie sasa afanye kazi, na hii maneno ilifanyika, tuachane naye." So mimi nikafurahi. Tulikuwa tunaenda Safari Park, kulikuwa na mkutano ya CDF. Nikiwa barabarani, Linturi amenipigia. "DP, uko wapi?" Namwambia naenda Safari Park. Mimi nashikwa. Nashikwa na nani? Na DCI. Kwa nini? Ati mambo ya fertilizer. How come? Mimi.